Kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, unaitazama Sauti Digital. UniSoka ndiyo kipindi ambacho kiko hewani kwa sasa. Popote pale ulipo, ukiwa umesimama, ukiwa unatembea, ukiwa unatumia runinga, ukiwa unatumia simu, ukiwa unatumia chochote kile kunitazama mimi Clement Robert, nashukuru sana kwa kuichagua UniSoka, lakini pia nakukaribisha katika sehemu ya 12 ya UniSoka. Ni sehemu ambako leo ambao wamechukua UniSoka kisha wakaificha kwa pani, sio wengine. Hawa zamani walikuwa wana jina lao ambalo wanajiita wenyewe, walikuwa wanajiita watoto wa Jangwani, lakini baada ya siku kwenda siku kubadilika na kadhalika, wakabadilika kutoka wana wa Jangwani. Siku hizi wanajiita wananchi, na kwa mujibu wa msemaji wao anasema ukizaliwa tu tayari wewe ni mwananchi, ila yale makuzi yako ndiyo yanaweza yakafanya ukabadilika, aidha ukawa gaidi au ukawa kibaka au si ukawa unashangilia timu gani zingine. Kwa hiyo wananchi nawazungumzia zaidi leo kutokana na mafanikio ambayo wameyapata. Kama utakumbuka vizuri, imepita miaka 4 wananchi hawajabeba kabisa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini hatimaye wananchi msimu huu wamebeba NBC kwa mara ya kwanza. NBC nikimaanisha kuitwa NBC ndio kwa mara ya kwanza, lakini tukizungumzia ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ni mara 28, ndio maana wanaitwa mabingwa wa kihistoria. Nyuma yao wakiwa mahasimu wao wakubwa, lakini mimi binafsi huwa sipendi kuita mahasimu, naita watani wa jadi, kwa sababu mpira ni ushirikiano, mpira ni upendo, lakini pia mpira ni kuchangamana na kushirikiana katika vitu mbalimbali. Simba Sports Club ndio ambao wameshika nafasi ya pili, lakini pia wamewafunga watani wao tena katika nusu fainali za FA, na hatimaye wamekwenda kukutana na wagosi wa Kaya na wazungumzia Coastal Union katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mtamu kwa kweli. Yani raha ya fainali ni kama vile, kwa sababu wanasema raha ya mechi bao, kulikuwa na mabao 6 siku ile, ukiachana na hayo ya penati ambayo yalifanya klabu ya Young Africans kubeba ubingwa wake. Nataka nizungumze na wanafunzi, yani naanza hapa Malimbe kisha nakwenda Mkuyuni, nizungumze na wanafunzi washabiki wa Yanga waniambie wao wamejisikiaje kubeba ubingwa mara mbili, ubingwa wa ligi, ubingwa wa FA, lakini pia miaka 4 ilikuwaje? Wanatamani nani aondoke, nani apungue katika kikosi chao? Kisha tutazungumza na mchambuzi ambaye naye pia atatusaidia kutuambia imekuwaje Yanga kutoka chini amekuja juu ghafla na sasa anakwenda kimataifa kukiwasha moto. Mimi naitwa Clement Robert, nyuma ya kamera ni Jerome Robert. Hii hapa ni UniSoka ya Sauti Digital peke yake, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, unatupata dunia nzima. Bado ni UniSoka ya Sauti Digital. Mimi naitwa Clement Robert, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho tayari tumekizungumza awali. Lakini pembeni yangu, namaanisha kulia kwangu, kuna mlimbwende, mdada mzuri mzuri anayesoma kozi gani mimi sijui, lakini tutazungumza naye, naye atatuambia pia. Bila shaka unatamani kujua kipi ambacho atatamani kuzungumza au atazungumza kuhusiana na wananchi ama watoto wa Jangwani. Yeye anaitwa nani, anasoma kozi gani? Habari yako?
Salama.
Mzima. Mbona sauti ya chini jamani?
Mzima. Aya, nitaongeza sauti.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Quinford.
Jacqueline Quinford, unasoma kozi gani hapa Sauti?
Nasoma sheria mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Kwa hiyo mambo ya kizimbani pale wewe yote unayajua.
Hivyo hivyo tunazidi kujifunza kadri siku zinavyoenda, tunazidi kujua zaidi.
Wewe unapenda Yanga? Naona
Ndio, mimi ni shabiki wa Yanga, napenda Yanga, naishangilia Yanga.
umeanza kupenda Yanga lini?
Muda sana, muda.
Sio walivyobeba ubingwa jana na wewe ndio hapo hapo kaanza Yanga naipenda Yanga.
Hapana, nimeipenda Yanga kuanzia huko levo levo huko mpaka sasa hivi shabiki.
Yanga wamebeba ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza baada ya misimu 4. Mtani wao ndio ambaye alikuwa anashikilia hilo, lakini pia Yanga amempokonya taji la FA mtani wake Simba. Unadhani nini ambacho kilikuwa ni ufunguo kwa Yanga kubeba ubingwa mara mbili msimu huu?
Kitu ambacho nimeona kimewasaidia Yanga mpaka kubeba ubingwa, labda ni wachezaji wapya walioongezeka, ubingwa, yani hivyo akina Mayele, kina Faisal ya.
Mayele anashangilia hizi. Unaweza kuifanya ishangilia kidogo tu, yani anafanyaje? Wacha wewe.
Kwa hiyo kwa watani wenu Simba, wekundu wa Msimbazi ambao umewapokonya ubingwa, unadhani una kipi cha kuwaambia, kidongo, kijembe chochote wanakutazama pale?
Kwa upande wa Simba wasikate tamaa, wazidi kuongeza juhudi, wafanye mazoezi sana sana, na kama wanaweza kuongeza wachezaji wapya pia wenye ujuzi zaidi. Unajua mchezo sio vita, eh? Kwa hiyo huyu ameshinda, kesho next time wanaweza wakashinda wao pia.
Kwa wachezaji wa Simba, ni mchezaji gani tukimchukua tukimleta Yanga ataongeza nguvu ya kikosi, tukienda kimataifa atatusaidia kubeba ubingwa wa kweli?
Kwa wachezaji wa Simba kwa kweli hapana.
Yaani hakuna hata mmoja ambaye anaweza akachezea Yanga.
Si yani siwakubali sana kwa sababu nimebezi sana kwa Yanga, kwa hiyo mimi naona wachezaji wa Yanga wako vizuri zaidi kuliko Simba.
Nini ambacho wananchi wakiongeze kwa msimu ujao? Wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa, wanaenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Mchezaji gani tumpunguze pale, au unaona nafasi gani kuanzia golikipa, beki, kiungo, mshambuliaji, nani ambaye tumuongeze au kumpunguza ili tukienda kule mambo yawe yetu yetu?
Kwa kuwa mimi naona tayari tushachukua ubingwa, kwa hiyo naona wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo sioni mchezaji wa kumpunguza. Cha zaidi wazidi kufanya mazoezi, wasije wakakaa wakategemea kwamba next time pia watashinda. Wakijisahau wanaweza wakashindwa, kwa hiyo wazidi kufanya mazoezi zaidi.
Kwa hiyo wanasheria, tunapeana mikono au tunagongatana?
Vyovyote vile ni sawa.
Wapenda kula wanasema hakuna ugali bila maji, lakini wanamuziki wanasema hakuna muziki bila sauti. Sisi wana michezo tunasema hakuna Yanga bila Simba. Niko na shabiki wa Simba katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania campus ya Mwanza. Yeye atupe overview yake, atupe tathmini yake kuhusiana na namna ambavyo ligi imekwisha. Watani wao wamebeba makombe yote makubwa mawili, wamebeba ligi lakini pia wamebeba FA. Wao wameambulia kombe la Mapinduzi peke yake. Ana kipi cha kuzungumza? Niko naye pembeni hapa.
Naitwa Ngwale Daudi Jalali.
Ngwale Daudi Jalali, wewe ni mshabiki kindakindaki wa Msimbazi
Naam. Sio, yani mimi ni shabiki wa damu.
wa damu, yani ukichano hapa ni Simba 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 nyekundu tupu.
Safi kabisa.
Umeanza kushabikia Simba lini?
Toka mwaka 2007 nikiwa darasa la pili.
Ulikuwa unaenda na mzee Bandaumiza au ilikuwaje?
Hapana, mtaani kwetu tulikuwa tunakaa tu, sema vijana tulikuwa wengi sana wapenzi wa klabu ya Simba, kwa hiyo ilinishawishi sana.
Msimu umekuwa sio mzuri sana kwenu. Wapinzani wenu wamebeba makombe mawili. Unadhani ni kipi ambacho kimewafanya Yanga wachukue zaidi kuliko nyinyi kama ilivyokuwa misimu ya nyuma?
Kwa msimu huu hatuna budi kumpongeza mtani kwa sababu moja kwa moja naweza nikasema hata scouting yao imefanya kazi vizuri sana, bi maana usajili, kwa sababu Yanga mwaka huu kweli walikuwa na timu nzuri. Ukiangalia backline yao, viungo, umaliziaji walikuwa vizuri sana. Kwa hiyo bwana, nadhani walikuwa na stahili. Walikuwa na stahili. Nadhani hata kama wakijaribu kusajili vizuri, nimeangalia mechi ya jana dhidi ya Coastal Union, japokuwa ni kweli wametoka 3-3, lakini Yanga bado na kikosi, ila tu nawashauri wajaribu ile backline yao kuimarisha vizuri, sababu msimu saizi unaelekea klabu bingwa Afrika. Nawaombea watafika mbali, kwa sababu mpira sio vita bwana. Sisi sote tunawakilisha, tunafanya hivi ili kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania.
Sasa na ninyi pia mnakwenda kimataifa, kama ukiambiwa labda ama ukapewa nafasi ya kwenda kumng'ata sikio mwenyekiti wenu ni nani amchomoe Yanga amlete kwenye klabu ya Simba ili mjiimarishe zaidi, kwa sababu umesema wao ni bora kwa msimu huu.
Naam.
Kwa hiyo ukimchukua mmoja ukamweka kwenye kikosi chako atafiti, wewe ungemtoa nani?
Kwa klabu ya Yanga sio kwamba wana wachezaji wabaya, ila naweza nikasema kwa uchezaji wao wa klabu ya Yanga, mchezaji mmoja tu naye anaweza sio kikosi moja kwa moja, naye anaanzia sabu.
Ndo anastahili kwenda Simba, anaanzia sabu.
Fei Toto Samo kidogo, lakini the rest sidhani kama Simba basi itakuwa na uhitaji huo, tutoke hapa tukasajili wachezaji wa Yanga. Something impossible.
Faisal Salum Abdallah, msemaji wao amesema ukiwa na bilioni 1 ndio mnaanza kuzungumza, yaani sio ndo namsajili, mnaanza kuzungumza.
Naam.
Unadhani kuna tatizo Simba kutoa hiyo ili Fei Toto akae benchi?
Sasa Fei Toto sio mchezaji mbaya, lakini sidhani kwamba Fei Toto ana thamani ya bilioni 1. Na nafikiri kwa timu za Tanzania hakuna klabu ambayo ilishafanya mauzo makubwa ya wachezaji kuanzia B1 zaidi ya klabu ya Simba.
Kwa hiyo ukisema leo hii Feitoto kwa mashindano ya ndani tu umpe thamani ya bilioni 1, utakuwa unajidanganya. Kwa sababu pale ndani ya klabu ya Simba, ijapokuwa hatujafika mbali kimataifa, lakini unaona saizi Sako kuna timu zinamnyemelea, siwezi nikataja jina ila tunasikia kwa sababu sisi tunafuatilia michezo. Lakini vitu kama hivyo kwa isha Feitoto, sio kama Feitoto ni mchezaji mbaya hapa, lakini Feitoto hana thamani ya kiasi hicho. Hata milioni 500 Feitoto.
Umesema Yanga wamekuwa bora zaidi msimu huu, ndio maana wamebeba ubingwa.
Naam. Naam.
Ubora wa Yanga umekuwa wapi kuwafanya nyinyi watetezi wa kombe la ligi, watetezi wa FA kushindwa kubeba yale makombe? Yanga wamewazidi wapi ambako nyinyi mnahitaji kujiimarisha zaidi msimu ujao?
Unajua Yanga bwana ni misimu minne mfululizo alikuwa hajachukua ubingwa. Kwa hiyo alikuwa na namna yoyote ile aweze kupambana kuyafikia malengo. Of course unajua hata ligi nyingi duniani kuna timu zinakuja zinapindua meza, ni kawaida sana. Of course Yanga sasa walikuwa wamejipanga, walikuwa wameamua. Sio kama Simba tulikuwa tujaamua, hapana, ila Simba naweza nikasema tu scouting yetu ya msimu huu haikuwa nzuri kiivo ukilinganisha na Yanga. Ila sio kwamba Yanga na
Sasa watani wako wanakutazama kupitia kamera ya SAUTDIGITAL na UniSoka, waambie neno moja tu kwa msimu ujao, watani wako.
naam. Kwa msimu ujao unajua bwana, mpira wa Tanzania mpira sio vita. Mpira ni maendeleo. Mpira bwana ni utani. Mimi nawaombea kwa msimu ujao, hasa kwa mashindano ya klabu bingwa, Yanga waweze kufika mbali, kwa sababu sio kila mwaka mnabebwa tu. Unajua Yanga hata kama asingemaliza, asingechukua ubingwa, hata ingekuwa nafasi ya tatu, nafasi ya pili, kimataifa angeenda tu. Ila namshauri Simba bwana kazoea kucheza mashindano ya klabu bingwa kazoea. Kwa hiyo Simba si hatuna shaka kuhusiana na hilo. Ila Yanga nawashauri waweze kusajili vizuri ili na wao waweze kufanya vizuri, waweze kumkaribia namna Simba kama anavyofanya. Ni sasa Simba ni klabu ya 14 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Tutaongea sana lakini tukija upande wa Afrika bwana, ukisema tu Simba, naam, ndio baba la Afrika Mashariki.
Ndio baba lao Afrika Mashariki.
Hata mimi nadhani najua.
Basi mimi nakubali sana.
Fresh kiongozi.
Huyu ni mshabiki wa Simba kindakindaki, tena sio kindakindaki, yeye anasema anaipenda Simba damu. Yaani ukimchana saizi hapa damu yake inatoka nyekundu na inaandika maandishi ya Simba. Mimi naitwa Clement Robert, ametoa mawazo yake, lakini pia amekuwa na cha kuwashauri wapinzani wake, watani wake wa jadi. Amewaambia kwamba inabidi wajiimarishe zaidi kwa sababu sio kila siku wasubiri kubebwa na Simba. Lakini yote kwa yote amesema Yanga wamefanya vizuri, wamekuwa bora zaidi msimu huu, ndio maana wamewapokonya makombe ambayo wao walikuwa wanayashikilia, nikimaanisha kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na FA. Baki hapo, hii hapa ni UniSoka, naendelea kuchanja mbuga taratibu. Kuna mzee maarufu anaitwa Mzee Tutu. Mzee Tutu, nikisema Mzee Tutu bila shaka utakuwa umfahamu kama hukai makazi ambayo yeye anaishi ama sio mwanachama wa klabu ya Yanga kwa hapa Mwanza. Lakini Mzee Tutu jina lake halisi anaitwa Mzee Hassan, yeye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga, na nilipokea simu yake wakati fainali inaendelea, ilipotamatika tu pale fainali ya FA, alinipigia akaniambia, kijana, naomba uje na sisi kwetu tunataka kuonekana kwenye kipindi chako. Ni miongoni mwa vitu ambavyo najivunia, UniSoka inatazamwa na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wameipenda. Shukrani sana Mzee Tutu, Mzee Hassan, na kwenda kuzungumza naye katika tawi la pale Mkuyuni. Yeye atakwenda kuniambia ameanza kushabikia mpira lini, lakini kwa dodoso tu. Mzee Tutu ameanza kuipenda klabu ya Yanga mwaka 1964. Wewe ulikuwa wapi kipindi hicho?
Tawi la Yanga bwana. Yanga damu hii mzee.
Kwa hiyo kwenye hichi kijiwe sasa, si kila mtu anakuwa na jina lake la utani, wewe ndo anakuta mzee nani hapa?
Mimi naitwa Mzee Hussein.
Mzee Hussein.
Mzee Hussein.
Na upo hapa kwa muda gani?
La, hapa nina miaka 42.
Miaka 42.
Hapa Butimba.
Na tangu Yanga uanze kuijua
80 mpaka leo miaka mingapi?
ni mingi. Ni mingi.
Miaka.
80, 90, kwa sababu hata mtoto ambaye amezaliwa mwaka 97 saizi ana miaka 25.
Hebu piga hesabu. Sasa
Wa 96 anakuwa na miaka 26.
mimi hapa Butimba nina miaka 42.
42.
Hapa.
Na umeanza kuipenda Yanga ukiwa hapa hapa.
Nikiwa kijijini mwaka 64 nimekwambia. Nimeipenda Yanga nikiwa mwaka 64, nimeipenda nikiwa shule darasa la 4. Unaona bwana? Mwaka 64.
Lakini mashabiki ninyi mnasema kwamba hamna iana mashabiki wa Simba na Yanga. Ukiletewa jezi ya Simba sasa hivi uvae?
Yaani hapana.
Jezi ya Simba sasa siwezi kuvaa. Sasa utavaa sitakuwa ya baba mkwe hiyo.
Walivyokuwa kimataifa huko au kutaka kuwasapoti wala kuwashabikia?
Ana wasapoti kwa sababu wanakwenda kuwakilisha nchi. Wale ni wawakilishi wetu wa nchi yetu. Sasa tunawasapoti kule. Hatusemi kwamba hatuwasemi vibaya, ila tunawasapoti kwa sababu wanawakilisha nchi.
Sasa mmekaa misimu minne bila kubeba ubingwa wa ligi, hatimaye msimu huu mmebeba ubingwa wa ligi.
Ndio.
Hisia gani ambazo mmezipata kama mashabiki na ilikuwaje, mliwezaje kuishi katika hiyo miaka minne bila kubeba ubingwa wa ligi?
Mambo ya mipira ndivyo, mambo ya michezo ndivyo ilivyo. Michezo haina guarantee kwa mtu, kwa sababu mchezo ina mambo matatu. Kuna kufungwa, kuna kufunga, kushinda, kuna kushindwa, kuna kushinda na kuna kutoa draw. Unaona katika mambo ya michezo. Sasa mwaka huu si tumejipanga vizuri sana. Sana sana tumejipanga kwa sababu tumepata kocha mzuri mwenye maendelezo mzuri. Kwa kweli tunashukuru. Tunashukuru Yanga kuwa hivyo na bado tutakwenda mbele zaidi kwa sababu kocha wetu ni mzuri.
Huwa wanawasifia zaidi watani wenu, wanasema Simba wakienda kimataifa ndio wanawakilisha vizuri taifa. Yanga mnakwenda ninyi sasa hivi mkiwa ndio vinara wa ligi.
Unajua ya mwaka jana unayaacha, unaangalia ya leo.
Yaliyopita si ndwele.
Si ndwele, kumbe unajua Yaliyopita si ndwele, unaangalia sasa hivi tunakwenda wapi na tutajipangaje, kwa sababu timu tunayo nzuri na itafanya vizuri, na pamoja na hivyo tuna mikakati ambayo kama unavyoona kuna wanachama ambao wengine tunawaandika andika, tunawapanga ili tuweze kupata morali wachezaji wetu, tutawasapoti kila kona.
Si ndwele. Nani aongezwe kwenye kikosi cha Yanga ili tukienda kimataifa tufike hata nusu ama robo fainali?
Hawa viongozi wetu wanaowasajili wachezaji sasa hivi ndio tunawaomba sisi waongeze nguvu kuweza kutafuta wachezaji wazuri ili kimataifa tufanye vizuri zaidi.
Na kuna mchezaji yote ambaye ukimwangalia angalia wakati Yanga inacheza unaona huyu inabidi tumpunguze kidogo, hii nafasi yake inabidi izibwe.
Kwa kweli kwa Yanga ya sasa hivi hatuwezi kuzungumza kwamba tumpunguze nani, kwa sababu tunaona kwamba akipata mazoezi mazuri atakuwa mzuri, na michezo, mpira ni mazoezi. Mpira ni mazoezi na nidhamu ya mchezaji, ndio unakuja kukuta mchezaji anakuwa na fani nzuri.
Sasa kuna hiyo shangilia maarufu ya Mayele ile, anasema anatetema kama anapiga mkono. Wewe hiyo umeshawahi kuijaribu hata kuifanya?
Hiyo sijawahi kujaribu kuifanya kwa sababu inanivutia kwa sababu ni yeye anavyotaka.
Haikuvutii?
Mchezaji yeyote hata katika ngoma za asili kila mtu ana madoidoi yake, anacheza anavyotaka, anaweza kuruka hivi. Yaani kuna mwingine ana ya hivi, ya hivi.
Sasa fanya ya Mayele ile hapo.
Yaani ile naye ni madoidoi yake, yani katika mapambo ya kitu. Yaani jambo lolote unapotaka kulifanya lazima ulipambe wewe mwenyewe ilipendeze, watu walifurahie.
Alivutie.
Unaona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo ile shangilia ya Mayele kama ingekuwa inawekwa makumbusho hivi watu wangelipia shilingi ngapi kwenda kuitazama?
Hey, mzee, hapa siwezi kusema neno kwa sababu yule Mayele sio mtu wa kawaida mzee. Yule hatuwezi kulizungumzia sana la kwake. Yule ni professional yule mtoto. Kwanza wewe mwenyewe unapomuonaga uwanjani, anapokuwa uwanjani yeye anatafuta goli kwa akili, na akipata mwanya hakosei, anaharibu
Anaadhibu hapo hapo.
yani hafanyi kosa.
Wazo la funga mtaa kusanya kijiji lilitoka wapi na hili tawi rasmi lilianzishwa mwaka gani?
Tawi hili tumelianzisha sisi leo, mwaka huu ni watatu.
Huu ni mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu tumeanzisha tawi.
Kwa nini funga mtaa kusanya kijiji?
Ni usemi wa wapenzi. Yani ile ni kama kutengeneza kitu kilete morali fulani, kilete mvuto fulani kwa watu. Yani kuwa katika wapenzi wanafurahi, funga mtaa, kusanya kijiji. Unaona?
Na tuliona hiyo wakati mnatoa kombe Sokoine pale kulipeleka Dar es Salaam, mlifunga mitaa kweli na kijiji kikajaa Jangwani.
Ehe. Kumbe uliona. Kumbe mliona.
Tumeona.
Basi inshallah kama mliona ndio hivyo, ndio usemi huo uliendelea.
Kijembe gani ambacho unawapiga wapinzani wenu Simba?
Simba sisi kwa kifupi ni kwamba hatuna ubaya nao. Tunapokuwa nje ya michezo tunakuwa mashabiki wanakuwa kila mmoja na usemi wake. Kuna mtu anayebeza Simba, kuna mtu anayesifia Simba. Kwa mfano mimi hapa nilipo, Simba siibezi. Simba ni timu kama timu yangu, na Simba inacheza vizuri kama ninavyocheza mimi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na bidii yake anavyotaka kuishi.
Jina langu ni Clement Robert, nilikuwa na mzee Tutu, mzee Hussein ambaye yeye ameanza kuishabikia klabu ya soka ya Yanga, Da Young Africans, tangu mwaka 1964. Kama unazungumzia mabingwa wa kihistoria, ni mmoja tu ambaye unamzungumzia. Kama unamzungumzia bingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ni mmoja tu unamzungumzia, Da Young Africans ambaye tayari amebeba makombe mawili kwa msimu huu. Mzee Hussein amezungumza mengi, amejigamba, lakini pia amesema wao hawana tatizo lolote na mtani wao Simba Sports Club. Mimi nashukuru sana kwa kuwa hapa, lakini pia nikwambie kwamba hii ni UniSoka ya SAUT Digital peke yake. Miguu hii ambayo unaiona inatoka tawi la Makarai, tawi la Yanga lipo Mkuyuni, na huko hakuna kitu kingine ambacho nilikwenda kukifanya. Nimekwenda kuzungumza na mzee mtata kweli kweli, shabiki wa Yanga kindakindaki, mzee Hussein almaarufu kama mzee Tutu. Ni mzee ambaye ameishabikia klabu ya Yanga takriban tangu mwaka 1964. Sikumbuki ulikuwa wapi na sitaki kujua ulikuwa wapi, pengine nikacheka sana na nikashindwa kuendelea na UniSoka. Tumezungumza vitu vingi, lakini pia ameniambia namna ambavyo wao wamejipanga katika kuhakikisha wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kushiriki kwa msimu ujao. Lakini pia klabu ya Yanga imebeba makombe makubwa mawili, wameacha Mapinduzi peke yake, wamebeba ligi, wamebeba na FA vile vile. Elias Kafaransa ni mtaalamu wetu kutoka dawati la michezo la Radio Sauti FM. Yeye anakwenda kutuambia nini ambacho Yanga amekifanya. Pengine kuna ambavyo viko nyuma ya pazia sisi hatuvijui. Yanga amefanya mpaka amekuja kubeba makombe mawili ambayo yote yalikuwa yanashikiliwa na mtani wake wa jadi Simba Sports Club. Baki hapo, ni UniSoka ya SAUT Digital. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba baada ya kuzungumza na watu wote, nimezungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kampasi ya Mwanza, lakini pia baada ya hapo nikavuka barabara, nimetoka Malimbe nikaenda mpaka Mkuyuni katika tawi la Makarai. Huko nilikwenda kumfuata mzee anaitwa Mzee Hussein au Mzee Tutu almaarufu anaitwa hivyo. Ni baada ya kupokea simu yake baada ya kuhitimika tu ama kutamatika fainali ya klabu ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Akaniambia, kijana ya UniSoka, naomba uje huku na sisi tunayo ya kuzungumza. Nimeenda kuzungumza na Mzee Tutu, lakini nikakuahidi kwamba baada ya hapo nazungumza na mtaalam kutoka dawati la michezo la Radio Sauti FM. Si mtu mwingine ni Elias Kafaransa ambaye kwa sasa niko naye hapa. Habari brother?
Salama kabisa, habari za wakati wewe?
Safi kama kawa.
Kawa sana, tuko vizuri, niko vyema sana.
Uko poa kabisa.
Nimefurahi kuja kwenye UniSoka. Of course hii ndo siku yangu ya kwanza.
Na unajisikiaje siku yako ya kwanza
Na nina furaha kubwa sana kuja kwenye kipindi kama hiki.
kwenye michezo? Kuna nini kwanza kinaendelea huko?
Ya, kwa sasa tukio kubwa ni usajili. Tunaona timu zinaendelea kufanya usajili, zinaleta makocha wapya. Tumeona Simba wameleta, Azam wameleta kocha Mafuadi, lakini pia timu mbalimbali zinafanya usajili wa wachezaji. Tumeona Singida Big Stars wako moto sana, lakini pia klabu ya Azam nao wako moto. Hata kimataifa huko mambo mengi yanaendelea. AFCON kwa upande wa wanawake imeanza jana, kitita kikubwa kimeongezwa kwa maana ya zawadi ya mtu atakayeshika nafasi ya kwanza ama bingwa, mshindi wa pili. Wameongeza pesa huko, lakini hata kimataifa yapo mengi ambayo yanaendelea kwa sasa, sajili mbalimbali kule barani Ulaya zipo.
Sawa, nashukuru sana. Tukirudi kabla tusiende huko barani Ulaya kabisa, leo sitaki kugusa huko. Hapa nchini kwetu Tanzania, klabu ya Yanga wamebeba ubingwa wa FA, lakini pia klabu ya Yanga wamebeba ubingwa wa ligi, klabu ya Yanga wamebeba ngao ya jamii. Yanga wameonekana kuwa moto sana msimu huu. Watu wanajiuliza ni Fiston Mayele peke yake ama kuna kipi ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho mimi na wengine hatukifahamu, imekuwa ufunguo wa Yanga kupata mafanikio msimu huu?
Yeah, unajua mashabiki mara nyingi huwa wanaangalia kila ambacho kinafanyika uwanjani, kwamba leo Young Africans amecheza vizuri, leo Azam amecheza vizuri. Lakini kwenye soka huwa kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika mpaka kwenda kupelekea timu ifanye vizuri uwanjani. Si kila timu ina uwezo wa kusajili wachezaji wazuri. Si kila timu inaweza ikaleta kocha bora ambaye ataifundisha timu yake na kufanya vizuri. Na si kila timu ambayo italeta watu hao bora kwamba watafanikiwa kufanya vizuri. Hapana. Kuna vitu vingi ambavyo timu inatakiwa ifanye. Tukijaribu kutazama klabu ya Yanga kwa msimu huu, kuna vitu vya kitofauti sana ambavyo vimeonekana pale, ambavyo ukirudi misimu kadhaa nyuma, hasa misimu kama mitatu minne hivi tangu Manja aondoke pale katika klabu ya Young Africans, kumekuwa na shida nyingi sana. Lakini tukija sasa kwenye vitu ambavyo wamevifanya msimu huu vikaenda kuonyesha utofauti mkubwa na misimu mingine huko, hatimaye wakafanya vizuri. Swala la kwanza ni uwekezaji. Klabu ya Young Africans imempa nafasi GSM akawekeza pale, na uwekezaji umekuwepo mapema. Maanake kuanzia kwenye kipindi cha usajili tayari Young Africans ilikuwa iko chini ya kivuli cha GSM kama mwekezaji. Ni mwekezaji ambaye amefanikiwa kuisaidia Young Africans kuanzia kwenye usajili, kwa sababu huwezi ukasajili mchezaji kama huna pesa. Ndio maana mara baada ya kumalizika msimu wa mwaka jana, Young Africans ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo ziliachia wachezaji wengi sana. Akina Kevin Yondani walikuwepo pale walitoka, akina Juma Abdul walitoka.
Kuingiza maingizo mengine,
Yaani ni wachezaji wengi walitoka. Maanake huwezi ukatoa wachezaji kama huna pesa, kwa sababu unapotoa wachezaji
unavunja mikataba, lakini pia inabidi uingize wengine.
inahitaji ulete wachezaji wengine. Lakini kwa kiburi cha pesa ambacho tayari GSM alikuwa ameshaweka, Young Africans walipata kuwaondoa wachezaji ambao waliwaona hawatakuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia Young Africans kupata mafanikio ambao wanayataka. Yaani ambayo
Sawa, kwa hiyo kwenye uwekezaji wamewekeza sana, imekuwa ni sababu ya wao kupata mafanikio ambayo wameyapata.
ndio.
Tofauti na uwekezaji, kuna jambo lingine.
Ukiachana na uwekezaji, lakini uwekezaji ndio msingi wa yote. Baada ya uwekezaji, kitu ambacho kimekuja kufanya Young Africans kuonekana kuwa imara zaidi ni uongozi imara chini ya Mshindo Msolla, lakini pia mkurugenzi wa uwekezaji kutoka kampuni ya GSM Engineer Hersi Said. Ni watu ambao wamefanikisha masuala makubwa sana pale Young Africans. Mshindo Msolla ni mwenyekiti. Mwenyekiti yeye ndo mwamuzi mkuu kwenye klabu. Kama angekuwa yeye hataki GSM aje pale, ni kitu ambacho kingewezekana kwa sababu yeye ndo mkuu kwenye taasisi.
Msimu ujao klabu ya Yanga inakwenda kimataifa, wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa mara nyingine. Walikuwepo msimu huu, lakini sasa hivi ni mabingwa, watu wanawatazama wao kama ndio mabingwa wa Tanzania.
Ndio.
Yanga waongeze kitu gani katika kikosi chao au wapunguze kitu gani katika kikosi chao ili wakaipeperushe vyema bendera ya Tanzania?
Asante sana. Mashindano ya kimataifa ni tofauti na ligi ya ndani. Na mashindano ya kimataifa, ili ufahamu kwamba kikosi chako ni bora, ni lazima ujipime na timu za nje. Kwa maana hiyo tayari Young Africans msimu huu umethibitisha kuwa ni kikosi bora kwa nyumbani Tanzania mara baada ya kuchukua ngao ya jamii, wamechukua NBC Premier League, wamechukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna ubora fulani ambao wameonyesha kuwa nyumbani tayari tumeshaweza. Kwa maana hiyo inabidi watumie muda huu sasa, wakati dirisha la usajili likiendelea, wakiwa wanafanya usajili, wajaribu kujipima na timu zingine ambazo ni kubwa, waangalie kwamba sisi kuna sehemu gani ambayo tunapelea. Hiyo itawasaidia wao kujaribu kuchungulia sehemu gani tuko bora. Kumbuka Simba alivyofanya, alikuwa anacheza michezo ya, alileta Simba Cup, Simba Super Cup, akacheza na TP Mazembe, ni timu ambayo ni kubwa hapa barani Afrika. Lakini pia tumekuwa tukiona michezo mingine ya kirafiki namna ambavyo anacheza, anaangalia timu ambazo kidogo zina ukubwa. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa Young Africans yaangalie timu kubwa, ijipime, sisi tukicheza na wakubwa tuko wapi. Lakini pia usajili waendelee kuboresha. Licha ya kuwa bora, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna wako wanasheki, yani ni kama hawako bora sana.
Wapi hapo sasa? Wapi hapo?
Ni kuanzia kwenye eneo la wings, kwa maana ya wachezaji wa pembeni. Kwa soka la kisasa ama soka la Afrika, timu ambazo ukiangalia zimefanya vizuri zina aina ya wachezaji ambao wanakimbia sana, kwa maana ya mawinga. Yaani ni mawinga ambao wanakimbia, ni mawinga ambao wanalipenda boksi, ni mawinga ambao wana uwezo wa kufunga. Nasema hivyo ni kwa sababu gani?
Mpira wa sasa Afrika mara nyingi wanatumia striker mmoja. Unapotumia striker mmoja, maanake utegemei yeye tu ndo akupe mabao. Unahitaji hawa watu wa nyuma, kwa maana mtu anayecheza nambari 11, anayecheza nambari 7, anayecheza nambari 10. Kama una kumbukumbu, msimu wa mwaka juzi hata klabu ya Simba walifanikiwa kwa hili.
Sawa. Sawa.
Walikuwa wanamtumia Mugalu katika eneo la mwisho, Miquissone nyuma, Morrison, akina Chama ndio watu ambao walikuwa wanacheza katika eneo la nyuma.
Kina ndio Luis Miquissone,
Kwa hiyo kuna uhitaji, ukiangalia Young Africans wanajezuu Morocco, sawa, wana akina Dennis Nkane, lakini kuna uhitaji mkubwa wa kuongeza wale watu, bado hawatoshi. Yani nahitaji nione Young Africans walete aina ya wachezaji wenye sifa kama ambazo nimezitaja hizo.
wape neno moja moja tu la mwisho Da Young Africans. Wewe kama mtaalamu wa michezo ambaye tunakutegemea kutoka dawati la michezo la Radio Sauti FM, Elias Kafaransa, Yanga wanakutazama kupitia UniSoka ya SAUTDIGITAL. Nini wakifanye kujiboresha zaidi, kusajili na nini na nini, lakini inawezekana kuna mawazo yako binafsi ambayo unapenda kuambia.
Yes, mawazo yangu binafsi, soka la sasa linahitaji ufanye vizuri kimataifa ili waweze kukutambua uonekane kwenye ramani kubwa. Kwa hiyo watafute mbinu za kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri kimataifa na si tu nyumbani Tanzania. Wajaribu kuangalia sana mifano kwenye timu ambazo zimefanikiwa. Viongozi wajaribu kufuatilia kwenye timu ambazo zimefanikiwa kwamba wao wamefanya nini mpaka wakatambulika kihivyo. Leo hii tunazungumza klabu ya Simba ndio timu ambayo inafuatiliwa zaidi barani Afrika. Katika kila rekodi za kila mwezi Simba ndio inaonekana inafuatiliwa zaidi. Ukienda kwenye YouTube channel ya CAF, utakuta klabu ya, yani moja kati ya mechi ambazo zimetazamwa na watu wengi sana ni za klabu ya Simba. Kwa nini? Ni kwa sababu imefanya vizuri kimataifa. Leo hii klabu ya Simba inauza wachezaji kwenye timu kubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ameonekana kwenye mashindano ya kimataifa. Nikupe mfano kwa mwaka huu. Rally Bwalya ni mchezaji ambaye ukijaribu kumlinganisha na wachezaji wa hapa nyumbani Tanzania wanaocheza Young Africans, anaweza kaonekana na kiwango cha chini. Mlinganisha hata na Faisali. Kwangu mimi sidhani kama anamzidi Faisali, lakini ni mtu ambaye ametazamwa, ameonekana kwenye ulimwengu wa soka na kununuliwa kwenda kwenye moja kati ya ligi bora barani Afrika, ligi ya Afrika Kusini, kwenye timu kubwa Amazulu. Lakini pia mwaka jana uliona akina Chama waliuzwa, akina Miquissone waliuzwa. No. Hiyo ni kwa sababu ameonekana. Si tu kuwa na wachezaji bora wakafanya vizuri ndani kutasaidia kuwauza nje. Hapana, inabidi ukacheze huko nje, wataonekana na watahitajika.
Wataonekana na watahitajika. Elias Kafaransa huyo, mtaalam kutoka dawati la michezo la Radio Sauti FM. Nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na kile ambacho nimezungumza na wanazuoni, lakini pia nimezungumza na mzee Hussein, mzee Tutu ambaye naye pia ni mshabiki wa Yanga. Yeye ni mshabiki wa Yanga kindakindaki tangu mwaka 1964. Mimi naitwa Clement Robert, nyuma ya kamera ni Jerome Robert. Hii hapa ni UniSoka ya SAUTDIGITAL, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, kokote pale duniani unaitazama vizuri kabisa. UniSoka kwa siku ya leo sehemu ya 12, naweka nukta hapa. Tukutane sehemu ya 13.